Ni uchungu ujulikanao tu na waathiriwa, familia za walioaga kutokana na ugonjwa wa coronavirus zikilalamika masharti yaliyokuwa yamewekwa na serikali hapo awali, masharti yaliyowalazimu kuwapa buriani za mwisho wapendwa wao kwa njia isiyoonekana kuwa mwafaka. Lakini sasa Wizara ya Afya inasema familia zinaweza kuhusika zaidi katika mipango ya mazishi kuliko hapo awali.
Not releasing the body entirely to the families. It will be supervised burials, and there will be a public health officer still supervising that burial. What we are encouraging is that where the body is ready for storage, the public health officer in that facility or in that locality informs the public health officer where the body is going to be interred, so they are in communication and the body is then handed over.
Wizara hiyo hata hivyo imetoa tahadhari kuhusu kufuata mila zinazoweza kuwaweka watu hatarini.
We still insist that those cultural beliefs where bodies have to be kissed, some are washing the bodies, those ones are still prohibited. You are still not allowed to wash that body. It could still be infective. And once the body is placed in that double bag and then placed in the casket, you are not allowed to open that casket. Two, we are not going to be embalming these bodies because and the autopsies that were going to be conducted, that body could still be infective. So handling of those fluids is not allowed unless you are in suits that are negative pressure enabled.
Familia nyingi zilizowapoteza wapendwa wao zililalamika hali iliyowalazimu kuwazika wapendwa wao haraka pasi na nafasi ya kuomboleza, jambo lililosababisha uchungu mwingi.
Not allow the members of the family to break any of the IPC protocols. So where PPEs are going to be used, they still be used by the family members. What we are not seeing is the men in white or dressed in white taking over the burial and leaving out the family members alone.
Shirika la Afya Duniani WHO limeshauri kuwa kuna hatari ndogo ya kupata maambukizi ya virusi hivyo kutoka kwa miili wakati wa mazishi. Wakati huo huo, watu wengine 9 hii leo wameaga dunia kutokana na COVID-19, maafa ya COVID-19 yakifika 659. Aidha, watu wengine 139 wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo, wengine 198 wakisajiliwa kupona. Diana Rachel Mbogwa, Mwanga wa Ebru.